Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Zoezi la ubomoaji vibanda 333 vilivyopo katika soko kuu la mji wa Mafinga limesitishwa baada ya wafanyabiashara wanaomiliki vibanda hivyo kukubali kuingia makubaliano ya kusaini mikataba na mkuu wa mkoa wa Iringa Peter Serukamba ili kusaidia serikali kupata mapato, ambapo kwa mwezi halmashauri ya mji wa Mafinga ilikuwa ikipoteza milioni 12. Mkuu wa mkoa wa Iringa Peter Serukamba akizungumza na wafanyabiashara wa soko kuu la mji wa Mafinga ambao walikuwa hawana mkataba wa wafanyaji biashara katika eneo hilo, jambo ambalo lilikuwa likiingiza halmashauri hasara katika eneo hilo.
Mazoea ni kitu kibaya. Tulizoea kulipa kama ulivyosema 9,000. Sasa tukapanda sisi tukafikiri labda utatusaidia 25. Lakini sasa inashindikana 25, tukasema tupande angalau tuongezee tufike 50.
Tunaomba utupunguzie. Umenipa nafasi nipendekeze. Naomba tulipe 50,000.
Baba, tunaomba msaada wako babangu. Naitwa Maria Betwel Muhema. Baba, tunaomba tufanyie 70,000 baba. Baba, tutolee 10,000 baba.
Tumekubaliana 80,000. Sawa. Mtakaa miaka 14. Sawa. Sasa njooni msaini mikataba, wataingiza humo. Hata wale waliosaini mkawaambie tutaamend, tutarudi kwenye kutoa shilingi ngapi? 80,000 kwa mwezi. Halafu ikifika miaka 14 tunaambiana bye bye, ni vibanda vya halmashauri, lakini tutaingia mkataba mpya wanyie kuendelea kufanya biashara. Sawa. Hamtaondoka.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa kata ya Mgwashi katika jimbo la Bumbuli wilaya ya Lushoto mkoani Tanga wamelalamikia kuchelewa kwa mradi wa kituo cha afya ambacho kilianza ujenzi wake mwaka 2022, huku wanaopata shida kubwa ni wakina mama wajawazito ambao wanakosa mahala pa kujifungulia, jambo ambalo linahatarisha maisha yao. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wananchi hao wamesema wapo hatarini kupoteza maisha yao kutokana na changamoto ya kucheleweshwa kukamilika kwa majengo matano kituoni hapo, kwani baadhi ya huduma wamekuwa wakizikosa, jambo linalolazimu kutembea umbali mrefu kufuata huduma hizo.
Akina mama kwa kweli tunanyanyasika. Kunyanyasika kwetu, mtu ni mjamzito hana 50,000 hapo alipo, anaambiwa gari iwekwe mafuta watu waende Lushoto au Bumbuli. Mtu saa zile kwa kweli penginepo chungu uko karibu.
Sisi kama wananchi wa Mgwashi, tarafa ya Mgwashi, wilaya ya Lushoto, mkoa wa Tanga, sisi pia ni Watanzania. Tunamuomba Mama Samia aangalie kwa jicho la tatu kituo cha afya hiki, kwa nini hakikamiliki? Kuna tatizo gani?
Tumeshaweka commitment na mkurugenzi, ndani ya wiki hizi mbili mpaka tarehe 1 mwezi wa 6 majengo haya mawili yatakuwa yamekushaanza kazi. Kama ambavyo MNEC ametoa maelekezo hapa, sisi tunahakikishia chama chetu kwamba tumepokea maelekezo, tunakwenda kuyasimamia, kwa sababu lengo la Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa kuku katika soko la Shekilango jijini Dar es Salaam wanalalamikia kupungua kwa kuku katika soko hilo, hali inayopelekea kuuza kuku wadogo ambao hawajakidhi muda wa uuzwaji ili kuendana na uhitaji wa kuku katika soko hilo. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema kuwa uhitaji wa kuku wa nyama umeongezeka kwa kasi kubwa jijini Dar es Salaam kulinganisha na uzalishaji wa kuku hao, na hivyo kuiomba serikali kuruhusu uingizwaji wa vifaranga kutoka nje ya nchi ili kukidhi uhitaji uliopo.
Hali ya biashara sasa hivi inasuasua, yaani kuku wanaoingia ndio kama hivyo, unaambiwa ni wachache. Alafu inasemekana kwamba si serikali wamezuia kuingia vifaranga vya nje. Sasa tulikuwa tunaomba kama ndivyo hivyo, basi waruhusu waachie.
Kuna vitu vingi vimechangia kutokupatikana kwa kuku kwa wakati. Kwanza, kuku wamekuwa ni wadogo kwa sababu hali ya baridi. Ya pili, kuku wamekuwa ni wadogo kwa sababu hitaji la kuku wa wanyama hawa limekuwa ni kubwa, limezidi uwezo wa wafugaji.
Kuku hamna kabisa. Yaani kama unavyoona kuku hawa, kwa idadi ya soko zaidi nakula kuku wengi sana, lakini kwa kuwa naingia sokoni kidogo sana, nafika mahali mpaka naona kuku kama unavyoona sasa hivi. Kuku wa shida sana, unaona kuku anakamata vifaranga kabisa wanaingia sokoni.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.